Baada ya safari ndefu ya uuzaji mitumba jijini Dar es Salaam, ninashukuru Mungu nilifanikiwa kupata kiasi cha fedha ambacho kiliweza kukizi na kupata nafasi kubwa ya kuweza kufungua duka moja zuri jijini Dar es Salaam la kuuza nguo. Na ndipo niliamua kujiajiri rasmi kwenye duka hili, na safari yangu ilianzia hapa katika biashara yangu ya kuuza nguo katika duka. Na ndipo binti mmoja nilikutana naye akiwa anaitwa Rozi, ambaye mwonekano wake, fikra yake, macho yake nilishindwa kabisa kujizuia, na ndipo nilifungua moyo wangu kumkabidhi yeye na kuanza safari mpya ya mahusiano katika jiji la Dar es Salaam na Rozi. Kaka yangu alinisihi sana katika jiji hili niwe makini sana, kwa sababu mabinti wengi ni waongo na ni wadanganyifu, lakini sikuweza kumsikia kwa sababu ya penzi alilokuwa ananipatia binti huyu Rozi. Huenda ndiyo ilikuwa chanzo maalum cha kuweza kuwasikiliza wakubwa zangu katika kipindi hiki chote cha mahusiano. Na nilipambana sana katika kipindi hichi, na ndipo nilipofikia wakati nikagundua kuwa Rozi alikuwa ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi, na Rozi alinitelekeza katika kipindi hiki ambacho nililazwa katika hospitali jijini Dar es Salaam nikiwa sina tena uwezo wa kupambania maisha yangu au kupambania familia yangu niliyoiacha katika kijiji cha Butiama maeneo ya Musoma. Hali yangu ilizidi kuwa mbaya sana katika hospitali hii jijini Dar es Salaam, na hata ilipofikia Mwasopo alipokuja kunitazama alisikitika sana na kuniambia kwamba nilishindwa kuwasikiliza wakubwa, na hiyo kwangu ilikuwa kama funzo katika maisha yangu. Huenda ningewasikiliza leo maisha yangu yasingeharibika, na huenda nisingemtambua Rozi katika mahusiano haya. Safari hii imenifanya nijutie, na leo vijana wengi na wasii. Vijana wengi na wasii katika jiji la Dar es Salaam, tukubali kushauriwa, tukubali kuwasikiliza wakubwa, kwani nilipogoma mimi kumsikiliza kaka yangu Mwasopo na niliposahau kabisa maisha kijijini kwetu Butiama, haya ndiyo yaliyonitokea, na mwisho wa siku leo nimekuwa ni mgonjwa wa kuathirika na virusi vya ukimwi. Na hata yule Rozi niliyekuwa nikimpenda sana, yeye leo mimi siko naye, na yeye anajua anaishi maisha gani. Rozi leo amenifanya nijutie na kujutia katika jiji la Dar es Salaam.